Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mhubiri wenu wa leo naitwa Ayubu Manje. Mungu azidi kukubariki sana. Leo tuna somo zuri sana mtazamaji lenye kichwa kinachosema unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza. Unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza. Ninaamini katika maisha yako wewe umekutana na changamoto mbalimbali, lakini wakati mwingine umeamua kumweka Mungu kando, na hatimaye katika changamoto hizo mpendwa unazozipitia, na saa ikafika ukaamua kumweka Mungu kando, changamoto zikachukua sehemu yake. Lakini leo tuna somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza. Unapofanya Mungu kuwa wa kwanza. Changamoto mbalimbali ambazo unazipitia mtazamaji zisikutoe kwa Mungu, kwani wako watumishi mbalimbali ambao walipoamua kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao waliweza kutendewa mambo makubwa na Mungu hakuwaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomfanya kuwa Mungu kuwa wa kwanza. Tutamwangalia mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Daniel. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye saa ilifika akaamua kumfanya kweli kuwa Mungu wa kwanza. Lakini katika changamoto ambazo alizokuwa akipitia bado hakumwacha Mungu. Na unapokuwa ukimtanguliza Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, lazima Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe, hata kuacha. Mtazamaji, usimwache Mungu, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza. Danieli anamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Fungu kuu leo linapatikana katika kitabu cha Danieli 6 na ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya falme zote maliwali 120 wawe juu ya falme wote, na juu yao akawekwa wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya falme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema mtazamaji. Danieli anapata sifa za kuwekwa juu ya falme zote ili mradi huyu mfalme asipate hasara. Ni jambo jema sana mtazamaji kupendwa na rais na hatimaye kukuona ya kwamba wewe unafaa sana. Na hilo ndilo fungu letu kuu ambalo ni Danieli 6 na ule mstari wa 3. Mstari wa 3. Mfalme akaona ya kwamba hii ni vyema kumweka Danieli juu ya falme zote ili asipate hasara. Mtazamaji waweza kuona ya kwamba ni namna gani iliyofanyika, lakini ni hivi. Mfalme alitafuta watu ambao watakuwa wako vizuri ili mradi mfalme asiweze kupata hasara. Ninaamini hata wewe mtazamaji huenda umewekwa katika ofisi fulani hivi ili mradi ile ofisi isipate hasara. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo Danieli na yeye inafika saa fulani mfalme anaangalia, anasema ya kwamba nikimweka huyu Danieli hapa sitaweza kupata hasara. Mambo yanaanza kutengenezwa mabaya kwa Danieli. Lakini sikia, unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza ni nini kinaenda kutokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia watu ambao wanaanza kupanga njama. Ukienda ule mstari wa 3, mstari wa 4, maandiko matakatifu anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa sababu za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mtazamaji, waweza kuwa mwaminifu sana pale ofisini kwako, waweza kuwa mwaminifu sana katika biashara zako, waweza kuwa mwaminifu sana hata kwa mwajiri wako, lakini wako watu ambao watapanga njama kwa ajili ya kukutengenezea makosa. Na hapo ndipo ambapo Mungu naye anahitaji kuweza kuona uaminifu wako. Hapo ndipo ambapo Mungu anahitaji kuona ukilitaja jina lake hata katikati ya changamoto unazozipitia. Changamoto unazozipitia mtazamaji zisikutoe kwa Mungu. Angalia sasa, watu wanaanza kupanga njama kwa huyu Danieli, lakini watu wanatafuta namna ya kumshtaki Danieli wasiweze kuona lolote, kosa lolote. Je, wewe mtazamaji unayenitazama katika kipindi hiki, tunapokuwa tukitafuta namna ya kuweza kukushtaki, je, tutakupata wapi?
Danieli anatafutwa, hakuweza kuonekana kosa lolote. Nami leo ninakutia moyo na nguvu mtazamaji, usiweze kuonekana na kosa lolote. Ndivyo hivyo mfalme akatafuta namna ya kuweza kumtaka mtu ambaye hataweza kupata hasara, akampata Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki huyu Danieli tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, saa imefika sasa ambapo watu wakikutafuta katika mambo mengine yoyote mabaya wasikupate, waweze kukupata katika mambo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo wanapokuwa wakikutafuta katika mambo ambayo ni mabaya, wakikutafuta kwenye uongo wasikupate, wakikutafuta kwenye ulevi wasikupate, wakikutafuta kwenye mambo ambayo ni ya usengenyaji wasikupate, wakikutafuta mahali ambapo kunatendeka mambo mabaya wasikupate, wakikutafuta kwenye sehemu ya kula rushwa wasikupate, bali wakupate katika mambo matakatifu, yani sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ofisini kwako unapofanya kazi, mpendwa, watu wanapokuwa wakikutafuta katika mambo ambayo yampendezi Mungu wasikupate, bali wakupate katika mambo mema. Danieli wanaamua kumtafuta katika mambo mema, maana alikuwa mwaminifu akisema ya kwamba mimi nitaendelea kumtumikia Mungu na nitaendelea kuwa mwaminifu na nitamfanya Mungu kuwa wa kwanza, maana yeye ndiye aliyeniweka katika hizi mamlaka. Leo hii changamoto ni kwamba unapokuwa unainuliwa na Mungu na kuweka katika mamlaka kubwa, watu wanaanza kujisifu, watu wengine wanaanza kutenda mambo yasiyofaa, watu wanaanza kuwaonea wengine, na hapo ndipo Mungu anakuacha kwa sababu unaanza kutegemea nguvu zako. Sikia, lakini Danieli anasema ya kwamba nitaendelea kudumu katika kumtafuta Mungu, nitaendelea kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu fulani inafika saa wanaanza kukutafuta kwa ajili ya mambo fulani ili waone, je, ni kweli unayatenda. Lakini nami nasema ya kwamba wanapokutafuta katika mambo mabaya wasikupate. Mstari wa 7 maandiko matakatifu yanasema, mstari wa 6, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme, atatupa katika tundu la simba. Sikia mtazamaji, njama inaanza kutengenezwa ili kuweza kumshtaki Danieli, lakini Danieli anaendelea kudumu katika Mungu wake, anaendelea kumfanya kuwa wa kwanza. Changamoto zozote unazokumbana nazo mtazamaji, mfanye Mungu kuwa wa kwanza, maana yeye ameahidi kukusimamia hata mwisho wa yote. Danieli anazidi kumtegemea Mungu na Mungu anazidi kumsimamia. Watu wanazidi kutengeneza sheria. Sikia, kwa kipindi kile ilikuwa ni ya kwamba sheria za Wamedi na Wajemi zilikuwa hazibadiliki, na ulipokuwa ukipeleka sheria na mfalme akiipitisha, jambo lilikuwa ni kwamba sheria haibadiliki, na kama haibadiliki manake ni kwamba lazima izingatiwe. Danieli anawekwa katika mtego, lakini pia mfalme naye akaingizwa katika mtego mwingine, akaweza kuweka ile saini ya kwamba mtu yeyote amwabudu mfalme, lakini Danieli anaendelea kusimama kumwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pindi ambapo atakapokuwa wakikuzongazonga kwa mambo mabaya, sikia mtazamaji, endelea kusimama kwa Mungu. Changamoto za ugonjwa unazozipitia, changamoto za kiafya unazozipitia, changamoto mbalimbali, iwe ni kukosa kazi, iwe ni wanafunzi hawajaenda kwa sababu ya ada, sikia, simama kwa Mungu, maana Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akaitia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Danieli akaingizwa kwenye mtego, watu wa Mungu. Sikia, wako watu ambao wanazidi kupanga mambo mabaya. Jambo jema ni hili mtazamaji, usikate tamaa. Endelea kumfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Kwani Mungu ameahidi baraka za kutosha juu yako. Kipindi ambapo mambo yako haendi vizuri, Mungu hapo ndipo anahitaji kuweza kuona uaminifu wako. Mambo yako yakiwa hayakai sawa sawa, hapo ndipo Mungu anapohitaji watu wa mataifa waweze kumtambua. Danieli anazidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jambo jema ni hili. Mstari wa 10, maandiko matakatifu anasema, basi hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa. Mtazamaji, ndiyo kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara ngapi? Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akafanyaje? Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo awali. Je, mtazamaji, unasali mara ngapi? Unaomba mara ngapi pindi pale ambapo unapokutana na changamoto? Danieli anaamua kuomba mara tatu. Nami leo mtazamaji nakupendekezea kwamba ongeza maombi, maana maombi ni silaha tosha ya kuweza kumshinda mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli ananitia nguvu na akakutia nguvu na wewe. Mara tu baada ya changamoto kuwa nyingi, Danieli anaamua kusimama tena imara, akiomba na kufungua madirisha kwa ajili ya Mungu wake. Basi watu hawa wakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu. Ndipo akakaribia wakasema mbele za ufalme katika habari ile marufuku ya ufalme, je, hakutukutia sahihi ile ya marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Mtazamaji, mstari wa 15 maandiko matakatifu yanasema, ndipo wale wakusanyika pamoja mbele ya mfalme akamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi isibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yote isiyowekwa kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli anaendelea kumtukuza Mungu wa mbinguni. Watu wakapanga njama za kutosha, mtazamaji, kwa ajili ya kumwangamiza Danieli, lakini Danieli akaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Huenda umepitia changamoto ngumu katika maisha yako. Nami leo ninakuomba mtazamaji, mfanye Mungu kuwa wa kwanza, naye atakushindia. Ikiwa ni changamoto ya mtoto, Mungu mfanye kuwa wa kwanza, naye atakushindia. Danieli katika maliwali wale wengine wote maliwali, Danieli akaonekana anafaa sana mtazamaji, na akawekwa juu ya falme kubwa ili mfalme asipate hasara. Watu wengine wakaanza kuona chuki. Sikia, tunazingirwa na nguvu za mwovu shetani. Pasipokuwa watu wa maombi, shetani atachukua nafasi. Mtazamaji, tuombe sana kwa bidii. Watu wakatengeneza njama, ikafika saa mpendwa, watu wakamtupa Danieli katika tundu la simba. Habari mbaya hii. Lakini Danieli akaendelea kuwa mwaminifu. Sikia sasa habari hii. Baada ya Danieli kutupa katika tundu la simba, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Sikia, naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akasemaje? Akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wangu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba? Sikia habari njema hii kwa Danieli, mtazamaji. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yamenitia nguvu mtazamaji, nami pia maneno haya ninaamini na kutia nguvu. Danieli asubuhi na mapema, mfalme anaenda pale kwenye shimo, anamkuta, anaenda kumuita Danieli rafiki yake mpendwa. Danieli anasema ya kwamba Mungu huyu amenilinda. Sikia, Mungu atakulinda mtazamaji dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Mahali popote unapofanya kazi, endelea kumwomba Mungu azidi kukubariki na kukuinua zaidi.
Unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, hata kuacha. Unapoendelea kumuomba, hata kuacha. Changamoto zozote unazozipitia, hata kuacha. Danieli anatengenezewa njama kwa sababu ni habari ya uongo. Sikia, Mungu anaamua kumlinda mtumishi wake Danieli. Nami leo ninaamini ya kwamba Mungu atakulinda dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Mfalme akamwita Danieli katika tundu la simba, na hapo ndipo Danieli alipokuwa salama, na wala hakuna zala lolote ambalo liliweza kumpata Danieli. Sikia mtazamaji, ujapopitia changamoto mbalimbali, Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. Danieli anaendelea kumtukuza Mungu wa mbinguni katika changamoto ambayo aliipitia. Mfalme ambaye alikuwa mjui Mungu anaenda kuokolewa. Sikia, hata pindi ambapo watu wengine wanafanya mabaya hawamfahamu Mungu, utakapokuwa umemfanya Mungu kuwa wa kwanza, nao pia watamfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari Danieli anasema ya kwamba Bwana wangu amenilinda, lakini naye sikuweza kupatikana na dhara lolote. Ndipo mfalme Dario akawaambia watu wa kabila zote na taifa zote, katika ule mstari wa 25 anasema, waliokaa juu ya uso wa dunia amani na iongezeke. Mstari wa 26 mfalme anatoa mamlaka, anasema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele. Ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa mtazamaji, tunapohitimisha somo hili, ninakualika sasa mahali popote ulipo, onesha hali ya unyenyekevu na tuweze kuomba. Unapomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza na unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, hata kuacha. Hata watu ambao ni wapagani nao wataweza kumuona Mungu, kama mfalme ambavyo aliazimia kutangaza kwa ulimwengu ya kwamba aheshimiwe Mungu wa Daniel, kwa kuwa yeye ndiyo mwenye mamlaka kubwa katika ulimwengu huu. Mungu hatakuacha mtazamaji, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Na tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe sana. Mungu, ninakusihi wabariki watazamaji wanaotutazama. Endelea kuwalinda kwa namna ya pekee katika changamoto wanazozipitia. Yesu, ulinzi wako kazidi kuwa pamoja nao, kama ambavyo ulimlinda Danieli dhidi ya watu wabaya, hivyo hivyo Yesu, walinde watoto wako katika changamoto wanazozipitia, wapatie nguvu ya ushindi wanapokuwa wakikuomba Yesu. Roho wako Mtakatifu akazidi kuwakumbusha, lakini malaika zako wa mbinguni wakawalinda dhidi ya nguvu za mwovu shetani, kama ambavyo walimlinda Danieli juu ya changamoto alizozipitia. Tuzingire kwa malaika zako. Bariki mtazamaji kwa namna pekee katika Kristo Yesu. Amina. Mtazamaji, Mungu akubariki sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.